Yeah, one two, mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, pia baada ya kuzindua rasmi studio za Cleo24 TV, tumetembelewa na wasanii mbalimbali na leo tunaye msanii ataenda kujitambulisha ni nani, atueleze historia yake ya mziki, jinsi wanavyoaso na pia ni mkazi wa Tarime hapa, ni jinsi gani vijana wameanza katika swala zima la burudani. Karibu.
Nikianza na majina, mimi naitwa Vance TZ, a boy from Kulia Gang. Bana, tukiongelea swala la mziki, kwa kweli mziki ni mgumu for sure, mziki ni mgumu, game ni ngumu, na sijui nielezeje, yani sijui niekeje, ila kwa ufupi game ni ngumu bro.
Hebu tueleze kwamba ugumu wake ukoje katika swala zima la kuwaso, labda tueleze kidogo umeanzaje, kama umekutana na changamoto umeweza kuzitatua vipi, na mpaka sasa hivi hali yako ya mziki ikoje ulikofikia?
Nikianza na changamoto nilizokutana nazo, nimepata changamoto kuanzia kwenye kufanya audios mpaka kuja nafanya audio, nimepitia changamoto nyingi. Kufanya audio inapotea, unaona, ya kumlipa producer afu kazi inakuwa mbovu. Pia hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Na changamoto nyingine ambayo ilifanya mimi nikawa moto, yani nikasema sasa ngoja mimi nifanye mziki hata kama nimekutana na hichi kitu, ni kuonekana kwamba mimi siwezi, yani kuonekana kwamba siwezi, yani nikistiki mwenyewe siwezi. Maana nilianza mziki nilivyoingia tu kwenye mziki, yani kwamba niko sasa hivi niko on the game, yani nilianza na wanangu as kundi, ila baada ya muda fulani kukuwa kuna zile siku zote katika watu wawili watatu lazima kuna vitu fulani vinatokea. Kama mnafanya kitu kimoja mpo wengi, kuna kitu lazima kinaweza katokea, kuna kujitenga. So ilionekana kwamba tunabebwa, yani kuna wengine tuko mule ila tunabebwa. Ile ilinikata sana, ila ni kitu ambayo ilifanya nikasema poa, ngoja nisimame mwenyewe, maana najiamini. Kwa nilisimama mwenyewe, ndo naona ndo kawa mwanzo wa kupata ma big fish, kupata bandika, kupata washa ya na vitu kama hivyo. Na
Unapoimaanisha kwamba kuna watu walikuwa wanabeba, kwa maana ipi? Yani kuna watu unakuta labda yeye ana act kwamba ni msanii, lakini katika swala zima la kuwaso unakuta labda afanye mziki afanyeje hapa, au unaimaanisha nini?
inamaanisha kwamba tulikuwa na wana ambao ni familia, sio kwamba tulikosana au la. No, ila kuna vitu vinatokea siku zote, kama nilivyokuambia, katika watu wawili watatu lazima conflict itakuwepo tu. Ya, kuna vitu lazima vitatokea. Yalitokea maneno ya kwamba kuna watu tuko kwenye kundi, tunafanyeje, tunabebwa na kundi, unaona. Na hicho kitu mimi nilikuwa sikiamini, maana nilikuwa nikifanya ngoma hata kama ni ya kwenye kundi, mimi nilikuwa napokea comment ambazo zinakuwa positive kwangu. Ya maana nilikuwa najitahidi kufanya kitu cha kitofauti, afu ukifikiria afu unakuja kuambiwa unabebwa na kundi, ni kitu ambacho kinaumiza. Mdoo unajitahidi kufanya vizuri. Yeah.
Tunavyosikia Kulia Gang, mtu ambaye yupo labda yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, anaweza kujua Kulia Gang ni watu wa aina gani au ni watu gani?
Kulia Gang ni naweza sema ni record label ambayo inanisimamia Vance TZ, na ni watu ambao wanapushi sana sanaa ya Tarime, sanaa ya Kanda ya Ziwa kuifikisha kwenye mainstream. Maana Kulia Gang sio unawapa mashavu sana au maua yao, ila ni watu ambao wamefanya kijana kutokea Tarime ngoma yake ikapigwa kwenye TV kubwa Bongo, ikapigwa kwenye radios, akapata interview nyingi, akajulikana na watu. So Kulia Gang, big shout out to Kulia Gang, COO pamoja na mameneja wake.
Kulia Gang inakusimamia wewe kama wewe, au pia kuna wasanii wengine ambao pia wanasimamia wana Kulia Gang?
Unajua ukiongelea Kulia Gang bro, Kulia Gang mimi mwenyewe kuna watu ambao wanaweka pale, wanawekeza vitu vyao, wanawekeza pesa zao na muda wao. Ila mimi kama Vance TZ sijegi kutana nao face to face. Waga tunawasiliana. Kwa Kulia Gang kuna muda ina support vijana ambao wako hata out na mikataba au nje ya familia, ila tunawasupport maana Kulia Gang inataka sanaa ifike mbele, inataka mziki wa Tarime usikike sehemu fulani. Kwa Kulia Gang sijajua, ila kuna vijana wapo ambao tunawasupport.
Hivi karibuni kuna kupitia kwenye mitandao ya kijamii tumeona baadhi ya mameneja, kwa maana meneja wako na meneja wa msanii wa Nairobi, wakiwa wanatupiana maneno ya hapa na pale. Wewe kama msanii ambao unasimamiwa na Kulia Gang, nini comment yako juu ya hilo?
Mimi nasema ule ni mziki na mziki unahitaji vitu kama hivyo, ila Sijui nielezeje, ila kuna misunderstanding hapa katikati. Mimi niliona maana lilikuwa ni swala la kawaida, afu ukiangalia mtu anaeleza kitu ambacho ni yani kiko out kabisa na ukweli, unaona? Kiko out na ukweli. So mi kwa mimi iliniuma, ya ilinitouch, ila kwa vile nina watu wananisimamia na nina watu wakubwa na watu ambao wako kuna watu wako da wanaonisimamia mimi ambao wako Kulia Gang. Walinieleza wakaniambia, mdogo wangu usiongee chochote, usifanye lolote mpaka sisi tukupe muongozo. Kwa mimi nilitulia, lakini lile swala mi kweli alikunipendeza, maana siwezi nikasikia mtu unaongea, ni mimi siwezi nikakusema Cleo24 unafanya, yani mimi nataka challenge na wewe, afu nikakusema Cleo24 uko hivi hivi na hivi hivi na hivi na hivi, afu ni uongo. Afu ukiangalia sisi unaongea unaiambia jamii ina
Na tunachotaka kiongee ni yale matendo.
ya tunataka iongee matendo ya nitapiga ngoma ya ndio.
Kama ni kushindanisha, labda ni mziki, labda leo naingia studio za Cleo24 TV nitapiga ngoma 10 za Nelo B, napiga ngoma 10 za msanii fulani. Okay, sasa kwa maana wewe na Nelo B hamna bifu yoyote?
Sina bifu na mimi ni mtu ambaye sijaigi gombana na msanii yoyote Tarime, sijaigi gombana na msanii yoyote, sio Tarime hata nje ya Tarime. Na sijaigi kaa au hata ukisikiliza playlist yangu kuanzia ngoma ya kwanza mpaka hii ambayo imetoka hivi soon, hautasikia mlo kuna mtu kachanwa, kuna mtu sijui kadisiwa, sijui kuna mtu kafanyeje, no. Maana mimi na focus bro. Leo hii mimi nikitoka Tarime sitoki kwamba naenda sehemu fulani, au natoka Tarime kwenda Dar ambapo tunajua ndo kitovu cha entertainment ya Tanzania. Natoka Tarime kwenda Dar kuaswa, natoka Tarime kwenda Dar, ina maana muda umefika, mziki wa Tarime nimeumaliza, nahitajika niende wapi? Niende Dar ili kuukuza, sio nitoke Tarime niende tena Dar kufanyeje? Kuaswa. Natakiwa nitoke huku, nikifika Dar kwamba mziki wa Tarime ninao mabegani mimi, unaona? Kwa siwezi yani sijui hata niekeje, ila
Okay, sasa leo mnakutanishwa na msanii mwenzako ambao kupitia mameneja wenu jamii inaamini kwamba labda kuna bifu. Siku ya leo tutarajie nini sasa kutoka kwenu?
Tarajia vitu vikubwa, tarajia vitu vikubwa cause mwana kulifind, mwana kuligeti. Kama alitaka iwe hivyo basi iwe hivyo, maana hamna kinachoshindikana. Vyovyote vile tunaweza. Mimi ni artist, mimi ni rapper, ninaandika, ninafanyaje, nafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi niko full package. Vyovyote vile atakavyokuja. Ndio maana nilivyoambiwa dogo utabato, nikasema ya niko tayari, maana mi pia ni rapper, napenda kitu kama hicho. Kwa hiyo watu napenda kuambia mashabiki wa mziki mzuri, sio tu mashabiki wa Kulia Gang au mashabiki wa wapi wenzangu, sio tu kwamba waje hao tu, mashabiki ambao wanapenda burudani, wanapenda mziki mzuri. Maana exclusive kingine ambacho hawajui ni kwamba leo nitaonyesha tofauti ya rap na mchanaji. Maana tushazoea tunachana kwenye biti ngumu, kwenye biti za hip hop, no, ila leo nitafanya kitu cha kitofauti, I mean, nitafanya kitu cha kitofauti, yani kuna biti ambazo leo nitarap, yani leo naweza nikafanya show nzima na mtasikia biti tu, hamtasikia huenda mnaweza msisikie Bandika, msisikie Big Fish, mtasikiliza biti tu. Kwa usishangae ukasikia Sebene nikachana, ukasikia Nachi nikachana kwenye biti la Nachi. So karibu jionee.
Wakati nafanya interview na msanii mwenzako kwa maana Nelo B, yeye anadai kwamba hajawahi kukubali nyimbo zako na hajawahi kuzielewa.
Ndio.
Hilo unalipokeaje?
Sio lazima kila mtu atakuelewa bro. Sio lazima kila mtu atakuelewa. Hata wewe Cleo kuna mtu akuelewi. Ya kuna mtu haelewi kazi zako, yani hata akiwa amelewa, hata ukimuelezea akwambia mimi yule simuelewi. Kwa mimi siwezi force anielewe, cause kuna watu wanaonielewa na kuna watu wanaonifuatilia. Mimi napenda nielewe ila ananifuatilia. Maana mtu ambaye hapendi kazi zako, yani anasikiliza kazi zako ila hazielewi, ni moja ya support, na maana alishasikiliza kazi zako, ni moja ya support. Kwa sita force anielewe, maana huenda mimi sifanyi kwa ajili yake. Ya, nafanya kwa ajili ya Watanzania ambao wanapenda kitu kama hicho.
Okay, tukiwa tunaelekea mwisho sasa, labda mtazamaji wa Cleo24 TV ili aweze kuamini kwamba leo umeingia katika studio za Cleo24 TV, labda tupe kionjo kidogo katika ngoma zako zote ambazo unazikubali, mbili tatu nini, kwa sababu umesema kwamba unaweza kuachana kupitia biti mbalimbali. Karibu.
Bana, nawapa michano ila kama nilivyosema, yani ngoma zangu mimi zitakaa pembeni, nitawapa michano mingine. Umetoka kijijini ukaja mjini kutafuta, Limradi kwenu wale mboga za mafuta, leo umezipata, unawaza kujilusha, umezibukia madem, pombe kali na shisha. Mama yako home yuko nyumba ya kupanga, hicho chumba kimoja ndio jiko ndiyo banda. We una request Uber, una ama viwanja, una madem 9 na wote wanakuita danga. Una dem Jumatatu, Jumanne una mwingine, una dem kipotabo, una dem mwenye inya wa mademu, una uonga 200,000 300,000. Mdogo wako nenda shule pekwa na viatu, umekuwa bisho unazimiwa na mashori, wanajigonga sana kina enjo kina doli, maokoto yako ni pensi na maboshori, umkwenu pasi ndefu alafu ana misi goli.
Okay, ya. Okay, sasa mwisho nini sasa comment yako au unamwambia nini mashabiki wa mziki wa hip hop hususan mkoa wa Mara, Tanzania kwa ujumla?
Ai bana, mimi naambia watarajie vitu vizuri, maana tatoboa tu siri, sina namna. Baada ya hii kazi naachia EP ambayo ni Mara Zone Chapter 2, EP ya Mara Zone Chapter 2, na kama nilishawahi post nikasema Mara Zone Chapter 2 inakuja na utofauti mkubwa, maana na ngoma na rappers wakubwa Bongo, pia na ngoma na watu wa R&B singers, watu wa Singeli, ko wategemee EP iwe na vitu vya kitofauti sana.
Okay, asante.